Kwa jina mtoto yule wa mwisho dada, njoo. Dada wewe, ndio. Nyanyua mikono yako juu, juu kabisa. Angalia juu. Angalia juu tu. Angalia huyu. Unaona, angalia. Unaona, msaidie. Bibi huyu. Ah, pokea wateja sasa. Ah, angalia nguvu ya Mungu. Msaidie. Hapa. Pokea, bado kuna nguvu inatakiwa ingie kwako. Pokea. Sogea hivi hapa. Sogea hapa. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono juu. Kila mtu mpaka mtoto msikae. Mama nyanyua tu mtoto mnyanyushie juu. Hivyo hivyo, si wa kwako. Amelala. Bebana naye. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Funga macho. Baba, kila nguvu ambayo inawapata watu hawa manyumbani kwao wanakoishi, Baba, natuma malaika 899 watembee kila mwanamispa na kila mgeni aliyofika siku ya leo mahali hapa. Baraka zao zilizokuwa zimefungwa kwenye chungu, kwa mamlaka ya Yesu iliyokuwa ndani yangu, chini ya sauti yangu, natamka hizo kamba zikatike. Kamba zinakatika. Nyanyua tu mikono. Kama kuna mahali wamekubania kwa ajili ya faida yao, iwe ni wachawi, iwe ni waganga, ni watumishi, ni vikundi vya maombi, nataka nikuambia, nabadilisha ukiri mbaya kuwa ukiri mwema ndani ya maisha yako. Kifua chako kipokee mambo mema, kwa kuwa Bwana anaachilia baraka nyingi nyingi. Nyanyua mikono, baraka nyingi nyingi katika mikono yako, elimu nyingi nyingi katika watoto, sponsor wengi wengi katika watoto, elimu ya mtoto wako ikakuzwa zaidi zaidi zaidi. Kila mahali ulipofungwa, hiyo kamba naikata. Kila mahali ulipokamatiwa, hiyo kamba naikata. Minyororo iliyokamata kiuno chako, hiyo kamba naikata. Roho ya ukoo, hiyo kamba naikata kwa jina la Yesu. Mapepo, majini, achia maisha ya huyo mama. Kuna mtu amekuwa akicheza na nyota yako. Kila unapoanza biashara, saidia huyo asije akagonga huku. Nyanyua mikono, msaidie na huyo. Kuna mtu anacheza na nyota yako. Funga macho yako, achana na mtu. Kuna mtu amekuwa akicheza na nyota yako. Ukitoka ameikamata, ukirudi anakuachia upate faraja kwamba mbona je, nikikaa nyumbani naona mambo ni mazuri, lakini nikitoka mambo yanakuwa magumu. Nataka nikutamkie ya kwamba ni wakati ambapo Bwana ameleta mavuno ya pesa kwako, mavuno ya biashara kwako. Ni wakati wa kuvuna kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa nyama na damu. Natabiri kuvuna biashara za kila namna, laana zote Bwana amevunja, Bwana ameondoa laana ya kutokufanikiwa, Bwana ameondoa hiyo laana. Nyanyua mikono, angalia nguvu itatembea kwa kila mtu aliyokuwa tayari. Inakata laana, alafu na wateja wako wanakuja papo hapo. 1, 2, 3. Hawa watu wanaojaa kwenye nyumba yako, wanajaa watu kwenye nyumba yako katika ulimwengu wa roho.